Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana yuko zake huko Rwanda, anazidi kufanya mambo yake huko, na jana niweza kuletea pia taarifa kwamba bwana ameenda kule kwa ajili ya shughuli maalumu ambayo ni shindano la mavazi, shindano la mavazi ambalo linafanyika huko nchini Rwanda, na hilo shindano linaitwa hilo shindano, acha ni kuangalizia hapa chap chap. Hilo shindano linaitwa Bianca Fashion Hub. Unaona bwana, so Hamisa Mobetto ameenda kuwa ni mmoja kati ya majaji ambao watahusika katika hilo shindano. Sasa akiwa kule nchini Rwanda kuna mambo mbalimbali ambayo mwanadada huyu bwana amezidi kuyafanya akiwa huko huko, mpambanaji huyu watu wanasema mtu ambaye anahangaika kwelikweli katika kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani akiwa peke yake pasipokuwa na nguvu ya mtu mwingine, kama ambavyo watu wengi pia wanaamini kwamba bwana sasa hivi wadada mjini bila kuwa na nguvu pembeni ya labda mwanaume na nini sponsor, basi maisha yako yatakuwa magumu. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anajitahidi sana sana kupambana peke yake kuhakikisha kwamba watoto wake, ye mwenyewe na familia yake wanaishi vizuri. Sasa akiwa huko nchini Rwanda ameweza kufunguka huu ujumbe kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ameweza kufunguka kwa kusema kwamba by the way ni kuhusiana na ile Range Rover ambayo ilileta gumzo kwelikweli. Timu Zari Boss Lady wakasema kwamba ile Range Rover hajanunuliwa na boyfriend wake, hajanunuliwa na mpenzi wake kama ambavyo yeye alisema kwamba bwana hiyo Range Rover amenunuliwa na mpenzi wake, lakini Team Zari wakaja akasema hapana, hiyo Range Rover amejinunulia mwenyewe. So watu wengine wakaanza kusema sasa, jamani, mbona kuna sifa kubwa sana kusema nimejinunulia kuliko kusema nimenunuliwa. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba Hamisa Mobetto itakuwa kweli kanunuliwa, kwa sababu kama amejinunulia mwenyewe hawezi kuficha kusema eti nimejinunulia hii Range alafu aseme nimenunuliwa na mwanaume. Yaani ampe ustaa mwanaume, ampe sifa mwanaume wakati hizo sifa alikuwa anatakiwa azirambe mwenyewe, au sio? Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweza kusema kwamba sababu ipi ambayo inamfanya asiweze kumposti sasa huyo mwanaume ambaye alimnunulia hiyo Range, kwa sababu watu pia wanataka kumfahamu sana kwamba je, kama kweli Hamisa Mobetto kaweza kununuliwa hiyo Range, ni mwanaume gani ambaye kamnunulia, amposti basi tumuone. Hamisa Mobetto bwana alipoona maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanataka kumuona mwanaume wake, amekuja na kusema kwamba sasa mtaelewa kwa nini simposti shemeji yenu, wengi mtatamani mpewe Range pia. Alafu akaweka emoji za kulia na kucheka kwamba bwana kwa sababu sasa hivi swala zima la kuibiana wanaume limeshakuwa ni kubwa sana mitandaoni. Gumzo kila ukipita sehemu nakuta kama kuna vita ambayo ilitokea kati ya Irene Uwoya pamoja na Tess Chocolate. Inasemekana kwamba walinyang'anyana mwanaume, lakini vile vile jana niweza kukuletea pia taarifa za Maradi Mketema pamoja na Irene Paul. Inasemekana pia kuna mwanaume pale kati yao, ndio maana kuna bifu kubwa sana hawaelewani mpaka leo. Lakini vile vile kuna Tunda pamoja na Official Nai. Pia na wenyewe tunaona kwamba inasemekana walinyang'anyana mwanaume, kwa mpaka leo pia hawazungumzi. Lakini vile vile kuna Aunty Ezekiel sijui na nani, yani mambo ni mengi kweli kweli. Hao watu wanakuwa wananyang'anyana mabwana, kwa hiyo unakuta design kama urafiki unaingia mchanga, kitumbua kinaingia mchanga. Lakini vile vile kuna Zari Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe walinyang'anyana mwanaume pale Diamond Platnumz, mpaka leo hii hawapatani. Unaona bwana, Hamisa aliweza kuingilia penzi. Kwa hiyo design kama watu wakaamua okay, ni vizuri sana kuficha mwanaume wako kuliko kumwanika kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu utaporwa na wajanja. Unaona bwana. So kama ambavyo aliweza kusema Official Nai kwamba bwana Tunda alimpelekea bwanake maneno, akampelekea bwanake maneno kwamba bwana Nai ni muhuni, Nai ni malaya, Nai sijui ni nini, ukinichukua mimi mbona tu niko fresh. Unaona bwana. So yule mwanaume kweli akaona okay, kumbe Nai bwana ana tabia hizi. So akawa amemwacha Nai akatoka na Tunda.
Unaona bwana. Kwa hiyo Nai bwana anachukia sana, anamchukia Tunda kwa sababu alipeleka maneno ya uongo kwa mwanaume wake. So ikasababisha ugomvi mkubwa kwenye familia mpaka Nai pamoja na huyo mwanaume wake wakaachana. Mwisho wa siku akaja akaona Tunda ndo amemchukua huyo bwana wake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto naye anasema bwana, mimi nikimposti mwanaume wangu kwenye mitandao ya kijamii wengi mtataka mpewe renji, kwa hiyo mtakimbizana kutaka kuninyang'anya huyo mwanaume ili na nyie muweze kupewa renji. Unaona bwana, so ndo sababu ya mimi kutomposti huyo mwanaume kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu pia alisema kuna faida nyingi sana kutomposti mwanaume wako kwenye mitandao ya kijamii kuliko kumposti, kwa sababu ukimposti mahusiano yenu kuvunjika, asilimia inakuwa ni kubwa sana. Yaani ile mwanaume wako akisha kuwa anajulikana sana na nini, kila mmoja anajua huyu ni mwanaume wa fulani, huyu ni mwanaume wa fulani. Basi asilimia ya mahusiano hayo kuvunjika ni kubwa sana ukilinganisha na mwanamke ambaye hajamposti mwanaume wake. Tunaona pia Esma Platnumz pamoja na aliyekuwa wifi yake sasa hivi nani, yule Malaika, kwa sasa hivi ameshaachana na Ricardo Momo. So Esma Platnumz naye aliingia katika vita na Malaika kwa sababu Malaika alitoka na Msizwa kipindi Esma Platnumz yuko na Msizwa. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba bwana watu mastaa hawa wanakuwa wanatamaniana sana mabwana zao. Yeah, na inasemekana kwamba hicho ni Malaika kuja mpaka anatoka na Msizwa. Huyu Esma alikuwa hoi anaumwa, alikuwa anaumwa, yupo hospitalini, so ikapatikana chance ya Malaika kwenda South Africa pamoja na Msizwa kwenda kula bata kula maisha. Unaona bwana. So Esma akalalamika sana pale na nini, lakini mwisho wa siku mambo yaliisha. So Esma baada ya kusema hivyo, huyu hapa ukaja akasema kwamba hapo kwa sisi wataalamu tunasema kwamba kaua ndege wawili kwa jiwe moja. Kuna wamba wawili wanachanganywa hapo na wanazugwa. Unaona bwana kwamba hapo Hamisa Mobetto itakuwa anaua ndege wawili kwa wakati mmoja, kwamba labda kuna yule ambaye anatoa renji na kuna mwanaume mwingine pia ambaye yeye labda kazi yake inakuwa ni kumridhisha Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anaona mimi nikimposti huyu kidogo itakuwa ni shida. Mwingine akaja akasema kwamba kaja akasemaje, anasema tuache kidogo, maana unajiongelesha sana, tunaelekea kwenye sensa sasa hivi mama. Kwa sababu kwamba si yule tumbo tumbo au kuna mwingine, kwa sababu kwamba haka nako kanajikutaga. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.